Karibuni wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde. Studio siko peke yangu, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni sana, tuendelee na mjadala wetu. Karibuni sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Mada yetu ya leo inahusu, inasema hivi: kati ya mwanamke na mwanaume, nani anatakiwa kumpenda sana mwenzake?
Mm. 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 Kati ya mwanamke
Na mwanaume, nani anatakiwa kumpenda sana mwenzake ili hilo penzi liendelee?
hapo hapo pagumu hapo.
Hapana hata ugumu hapo. Ugumu wake nini?
Hapo.
Ugumu wake ni hapana hata ugumu hapo.
Ehe, hebu tudadavulie kwanza hapo kidogo.
Mbona rahisi sana. Yaani mimi navyoona, sio mimi navyoona, inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Mpendane sawa kwa sawa, asizidi mmoja. Maana akizidi mmoja yule aliyozidi atakuwa kwenye mateso.
Mm.
Sasa
Yes. Akizidi mwanamume ujue mwanamke utateseka. Yaani wewe uliozidi kupenda ujue utateseka. Mwanamke atatumia fursa hiyo kukutesa. Na wewe mwanamke kama kazidi kakupenda sana, ujue ule mwanamume akishagundua tu utapata adhabu ya kuteseka. Kwa hiyo hapo inatakiwa yani nusu kwa nusu, mpendane sawa kwa sawa. Basi utaona hata mapenzi ndio yanavyonoga.
hivi kuna watu wanapendana sawa kwa sawa?
Wapo.
Sawa sawa yani.
Wapo sawa kwa sawa.
Yaani unapimaje sasa pale kwamba hawa watu wanapendana sawa sawa, yani unapimaje?
Yaani kwa mtazamo, yani kwa kuwaangalia.
Kwa kuangalia tu hivi, yani unajuaje hawa wanapendana sawa sawa?
Yaani kwa mtazamo kuangalia kwamba hawa wanapendana sawa kwa sawa, yaani mienendo yao umeshafahamu.
Mm.
Mfano kama nyumbani wanaweza wakaamka wakasaidiana kazi, yaani muda wote ile wako pamoja nene, ushaelewa. Huyu akipotea dakika kadhaa, huyu lazima mpige simu, uko wapi mume wangu? Na mwanamume akitoka hapo kazini, mke wangu sasa unafanya nini? Yaani ndio pendana sawa kwa sawa. Lakini wewe unampenda mtu toka leo toka asubuhi, hata simu moja, hata message kukuuliza za umeshindaje hamna. Unapiga wewe tu, kila ukipiga wewe muda mwingine anaiangalia tu simu, anaifunika, huyu naye ananikera saa hizi. Ndio hapo umezidi wewe.
Ila mimi kwa mtazamo wangu naona mwanaume ndo atakuwa kuzidi. Yaani mwanaume atakuwa mpende sana mwanamke.
Mm.
Sababu unajua mwanaume ni mtu ambaye anafanya matumizi yote, yaani kiufupi baba wa familia.
Mm.
Ehe, anaishika familia. Mwanaume anaweza akasababisha mwanamke akampenda akiamua.
Mm. Mm.
Ila mwanaume kama hajampenda mwanamke ni vigumu sana kumshawishi, kwa sababu mwanaume sijui nisemeje. Sasa wewe hapo utapokuwa na kwa sababu unapokuwa na mapenzi mazito kwa mwanamume, alafu yeye hana mapenzi kama hayo ya kwako wewe, atachelewa kurudi makusudi tu.
Mm. Mm.
Muda mwingine una hahaha tu na haumii.
Akuona unavyopata tabu yani. Mm. Mm.
Akifika pale amechelewa, wewe ndio umekunja sura, unaongea, unapiga kelele, mwenzako kuangalia, afu anza kuuliza mbona una gubu? Yani wewe, yani yeye ndo kachelewa kurudi pale. Darasa unajua kabisa mume wangu mimi kazi zake za kurudi saa 12, anarudi saa 6:30 usiku. Unamuuliza ulikuwa wapi? Anakuuliza kwani wewe nakuhusu nini?
Mm.
Kwa nini? Haumii, yani haumizwi na wewe. Hana mpango na wewe.
Mm.
Ila mwanaume akiwa anakupenda, akichelewa tu atakutumia message, mke wangu samahani, kuna kitu nafanya.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo pale hata kama umpendi utaanza tu unaana kera, unaana kera, lakini baadaye kila anapozidi utajisikia amani.
Anakuvuta ile mdogo mdogo.
Ehe, lakini sasa wewe unampenda
Mm.
Lakini Asnati utambue kwamba hata mwanamke kama mwanamume ampendi, yaani inauzi sana tena tena yule mwanamume anakosa hadi raha. Yaani hata amani ndani ya nyumba yake haipati. Unajua kwamba mwanamke asipompenda mwanamume, yaani yule mwanamume anakosa amani kabisa. Yaani anakosa Jana hapa tulisema masuala ya nini ya kitanda. Ndio matokeo yake hata kitanda muda wa kutandikia hana.
Mm.
Ye wewe mwanamume anarudi kazini, ye ndo kwanza yuko barazani anacheza karata.
Ampendi hapo mwanamke.
Ampendi. Tena sasa wewe mwanamume, yule mwanamume akiwa anapenda yeye ndo anampenda, alafu ye mwanamke hana mapenzi naye. Ujue yani mwanamke tena mwanamke ndo mbaya sana sikupenda. Bora mwanamume kama ulivyosema atachelewa kurudi, kwa hiyo atapokuwa anachelewa kurudi au hayaoni au hayaoni yale matukio. Sawa kweli inauma kwamba mbona mume wangu anachelewa kurudi, lakini mwanamume ajua hawezi kukuonyesha live kama hakupendi, lakini mwanamke, sisi wanawake tuna uwezo huo.
Mm.
Kwamba yani tena mwanamke anaweza kufanya hata mbele ya rafiki zake. Hili nalo lisharudi tena mpaka wazee wanamwambia shemeji karudi. Alirudije si nimerudi nyumbani kwake.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa tumbo tumbo, lisharudi tumbo tumbo.
Umeona? Yaani bora mwanamke ndio umpende mwanamume, mwanamume hawana mapenzi. Kidogo utaumia kweli mwanamke, lakini kidogo itafichika kuliko ni mwanamke akimchukia mwanamume.
Mimi hapa nimekaa nimetafakari, nimewasikiliza mazungumzo yenu. Hapa mimi nimeona Sheikh Katoto hapa anahusika. Unajua mambo naona kama inaenda kwenye nyota napo.
Kweli anaenda kwenye nyota, lakini ndio maana nikasema hivi,
Eh.
ukiangalia kati ya mwanamke na mwanaume,
Mm.
yaani hapa tunaongelea mapenzi yalozidi, yaani ambaye anatakiwa kumpenda sana mwenzake, yaani anatakiwa kumzidi mwenzake.
Kumzidi yani mzee ampende mwenzake.
Hao watu wanapendana, ila kuna mmoja kazidi kwa mwenzake.
Mm. Eh. Azidi. Eh. Mm.
Ndio maana mimi nikasema ni bora mwanaume azidi.
Kumpenda mwanamke.
Ehe, kwa sababu unajua nimesema mara kwanza mwanaume ndo baba wa familia.
Mm.
Sasa mwanaume akiwa mapenzi yake yako chini,
Mm.
we mwanamke yawe juu,
Mm.
yaani hata huduma utakuwa upati.
Mm.
Hata huduma utakuwa upati.
Kivipi?
Huduma upati kwa sababu kuna ile unaweza kumwambia bwana, unajua mwanaume anaweza akapita sehemu akakuta nguo nzuri ya mkewe akainunua, hii inampendeza mke wangu, akainunua.
Mm. Mm.
Mwanaume anaweza akapita sehemu akakuta kiatu kizuri akamnunulia mke wake.
Mm. Mm.
Sasa huyu mwanaume hana hata mapenzi na wewe, kwa hiyo itabidi ile hela nao anaachiwa ile ya kula ile ndio ibani.
Yaani anakuwa nayo sema, yani wewe umemzidi sasa.
Umemzidi sasa, ndio hana mudi na hivyo vitu.
Mm. Mm.
Yaani sasa kiasi kwamba unajua mwanaume akiwa ana mapenzi yako, yani mapenzi yake yako chini kwako, hata kumwambia kitu unampigia kelele.
Mm.
Unaweza kumwambia yani mume wangu mimi nakwambia viatu vyangu vimeisha, sina hela, akwambia subiri sasa hivi nitakununulia mgogo ambao unakaa muda mrefu.
Mm.
Usage, yani si basi tu.
Mm.
Si kwamba akupende, angekuwa akupendi na maana asingekaa na wewe.
Mm. Mm.
Anakupenda, lakini wewe mapenzi yamezidi.
Mm. Kwa hiyo maana wewe sasa pale anapokuwa yeye anaporudi kuna mashamshamu unamfanyia makubwa
Unamfanyia sasa yale mashamshamu kwake yanakuja kero. Yaani nakuona una shobo, huyu mwanamke vipi? Sasa mtabu ananikera. Sasa hawezi kukwambia, anatabasamu ile ya kinafiki tu, unajua ile.
Mm.
Lakini rohoni mwanamke sasa atabaki tieteke ya kichwa huyu.
Dakika mbili simu imepigwa.
Ehe, asa tena ndo akiingia mume wangu karibu najimaliza, ndio ya kusikitikia ile jichwa ile.
Kwa hiyo sasa hapa Asnati tunataka kutuambia kwamba upendo nao ukizidi sana ni kero.
Ni mtihani.
Lakini hiyo ni kote kweli, ni kero, ni kote. Yaani sio mwanamke, sio kwa mwanamume.
Yaani kwa mwanamke ni kero na kwa mwanaume ni kero.
Yaani ndio maana nimesema mimi kwamba mapenzi inatakiwa mpendane nusu kwa nusu, yaani muwe sawa kwa sawa. Lakini yeyote atakayezidi yule mwenzie lazima aone kero. Yaani wewe unaona nini unaupenda, lazima utakerekwa kwamba mimi najitahidi mume wangu namfanyia hivi, afu mwenzio labda hana lolote baya kwako, ila kwa sababu si unampenda sana, kwa lazima utaona kwamba kuna kasoro yote, kumbe mwenzio hana tofauti yoyote.
Mm. Mm.
Tena naye anakupenda tu, ila sasa wewe umezidisha ule upendo ndio kinachosababisha.
Tatizo la mapenzi kuwa sawa kwa sawa, ili tatizo kubwa kwa sababu hampangi. Umeona eh? Yaani kwa haya mume wangu sasa tupendane sawa sawa. Mimi nikupende sasa kama kwa kiasi fulani na wewe unipende kwa kiasi fulani. Ina maana hapa lazima mmoja tu atazidi. Yaani kupendana kumpenda mtu yani kunatokea tu, yani hakupangwi. Umeshaniona? Ndio maana mimi na Asnati tunasema yani kupendana sawa sawa ngumu.
Shida sana yaani kupata bahati hii.
Kwa sababu mapenzi hayapangwi, yanatokea. Mathalan kwa mfano, naweza labda Dasnati simjui, nikakutana naye tu pap, nikampenda, nikamapproach akakubali. Pale
Umekutana naye tu afu ukampenda, sio umempenda, umemtamani. Ukishakaa naye ndio utakuja kumpenda sasa.
nikaishi naye kwa mfano. Katika kuishi naye.
Umeishi naye ndio
Tutakapoishi pale mapenzi yetu hayawezi kuwa sawa sawa. Hayawezi. Kuna mmoja lazima atazidi hata kwa nukta chache tu. Yaani hawezi kuwa hivi. Yaani atazidi.
Hata kwenye 90 atakuwa na atapitiliza
Yaani lazima yazidi. Sasa katika huku kuzidi huku ndo tunazungumzia nani kati ya mwanamke au mwanaume, nani azidi?
ili waende sawa. Ili waende sawa na maisha. Yaani nani ambaye anatakiwa kuzidi?
Azikuzidi yani.
Mwanaume. Mwanaume ndo anatakiwa azidi. Dada, sasa hivi ushakupata msoto wewe unampenda mwanaume afa akupendi. Eh?
labda kwa bahati mbaya sijawahi kupata mwanamume au sijui kupenda kwa sababu labda sasa yaani nimpende mtu yeye hanipendi.
Unapenda? Yaani kupenda.
Kiukweli sijawahi kupata pigo kama hilo yaani.
Sio kama hakupendi.
Anakupenda.
Anakupenda ila wewe umemzidi.
Wewe umezidi.
Ndo nasema labda si ndo kama hiyo sasa, kwa sababu unaona, sababu uliozidi lazima utaona kwamba huyu hanipendi. Si ndio hicho? Sasa sijawahi kupata na pigo kama hilo. Labda ndio maana imekuwa ngumu sana kwangu.
Kwa hiyo ina
Ndio maana mimi nasema mapenzi natakiwa muwe sawa kwa sawa.
maana katika watu ambao wewe umewapata ambao ulikuwa nao katika mahusiano, wao walikuwa wamekuzidi
Umezidi vipi?
mapenzi yani.
Ndio maana nakwambia sijawahi kupata wa kunizidi wala kumzidi. Ndio maana nakusema natakiwa muwe na kwa sawa kwa sawa kwa hiyo yani tunafanana.
Mnakuwa sawa sawa.
Sasa sijajua labda undani wake.
Yaani ili muone sasa hapa nitupe dalili kwamba ukiwaona watu wa namna hii ujue mapenzi yao yako sawa, hamna mtu ambaye kamzidi mwenzake. Yaani kuna si nyinyi mlikuwa mnapendana sawa. Sasa sisi tupe elimu hapa kwamba mkiwaona watu wanaishi hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, hawa mapenzi yao hakuna mmoja ambaye kazidi, hawa mapenzi yao yako sawa.
Ndio maana nikakwambiaje, unatokeana kutokana nini? Jinsi mnavyoishi. Bahati nzuri au mbaya ni mimi kwa mume wangu nilikuwa naishi naye wakati naishi naye. Umeshafahamu? Tuko tunavyoona mimi ndiko naona tulikuwa tunaenda sawa. Mimi kwa sababu mimi niko kazini nawahi kwenda, yeye anachelewa. Kwa hiyo yeye ninaweza nikaamka mimi, ndio je basi limbwata ndio akakwambia siku sio limbwata. Mimi nikaamka sinawahi kutoka. Namwacha nyumbani yeye, nikirudi namkuta yani napondoka yeye mwenzangu anafagia, anafanya usafi wa mle ndani. Mimi nikirudi kazini ile kurudi nikaa nawe mimi. Nikirudi mimi naendelea na kazi za kawaida, ananipigia simu, nampigia simu, uko wapi? Niko hapa. Tunakutana yaani sijaona utofauti kwamba labda mimi labda nikae namfikiria mpaka saizi uko wapi? Sijawahi kuona na wewe, yani sijawahi kumuumiza kwa hivyo. Ndio basi mimi naona mapenzi mwe sawa kwa sawa.
Ulishawahi kumnunulia zawadi?
Napotoka naenda nikienda labda nimeenda Kariakoo, nimeona nguo naipenda, nimeona kiatu nakipenda, namnunulia mume wangu, na hivyo hivyo akipata hela ananinunulia, basi maisha kwa naenda.
Dada Nasra kwa mwanaume kama yule achana naye kwa sababu gani? Maana mapenzi yenu yalikuwa sawa kwa sawa, yani mzani ulikuwa yani haushuki kama kilo ilikuwa haishuki wala haipandi.
Ilikuwa sawa sawa, mzani.
Sasa nikikwambia mpaka leo hii huyo mwanamume japo tumeachana, ndio ni baba watoto wangu, japo tumeachana lakini muda wote yani tunaweza yani tukiwa na shida tunasikilizana, tunasaidiana kama kawaida. Yaani sisi, yani historia ya kuachana ni ndefu sana. Yaani hiyo itakuwa katika kipindi kingine kwa sababu masuala ya vipindi naweza nikakwambieni na litaendelea.
Nani alikuwa anamuonea wivu sana mwenzake kati ya wewe na yeye?
Ndio maana nimekuambia yani wivu unatokeana nini? Jinsi mlivyo. Sasa kama wivu unaweza kumuonea wivu mtu kwa vitendo, lakini hujaona kitendo cha ajabu chochote, utamuoneaje wivu? Kwa hiyo yani wivu labda kuna labda kama unavyosema labda anachelewa kurudi, unaweza kumwonea wivu. Lakini kwamba kama anachelewa kurudi, mama mtu mimi leo nitachelewa mpaka muda fulani, saa hizi bado nina kazi fulani. Sasa hapo utamuonea wivu kivipi?
Kwa sababu unajua mtu ambaye amezidi upendo kumpenda mwenzake, unajua lazima awe na wivu wa hali ya juu eh.
Ndio maana nimekuambia mimi sijawahi yani sijui swala la kusema kuzidi, yani nizidi kumpenda mtu afu yeye awe chini, sijawahi.
Mimi nishai kuzidi. Sasa dada Nasra,
Mhm.
Wewe ulizidije?
Kwa maana
Hebu tupe Asnati. Wewe ulizidi vipi? Yaani wewe ulizidije? Ulizidi wewe? Ehe.
Unajua kuna ile hali ambayo unakuwa unampenda mtu, unaona kabisa kwamba mimi unampenda kuliko yeye.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Kama mara kwanza nilivyoongea, unaweza ukampigia mtu simu akaona kabisa hii kero.
Mm. Huyu bwana zingua huyo.
Huyu anazingua.
Mm.
Kuna muda mtu anakujibu, hakujibu vibaya, lakini kama una akili timamu tunagundua jibu ulojibiwa hili.
Mm.
Hili la salama hili. Yaani kama unataka meza hauwezi tema.
Ukitaka tema. Mm.
Ehe. Hiyo nayo pia ipo.
Mm.
Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Kumpenda mtu yani kuzidi mapenzi kwake.
Sasa kwa sababu mimi sio mvumilivu, nikaamua tu sogea pembeni.
Mm.
Mimi
Mm.
Sasa wewe basi hujapenda Asnati.
sivumiliagi sana.
Unajua mtu ukimpenda hadi kuachana naye na kwa ngumu, uongo bwana.
Hakuna kitu kama hicho.
Ah,
Inauma mpaka sasa, yaani unamwacha chaje sasa kati yule wewe unampenda sana, unaweza kumwacha?
Hamna.
binadamu ameumbwa na hali tofauti tofauti. Binadamu ameumbwa na hasira, binadamu ameumbwa na furaha, binadamu ameumbwa na chuki, binadamu ameumbwa na kicheko, binadamu ameumbwa na kukasirika, binadamu ameumbwa na yaani ana hali nyingi ambazo ana nyongo.
Nyingi kwa sababu si una nyongo.
Kwa hiyo huyu ambacho kilimwachanisha pale ni kwamba yeye alikuwa anajitahidi kumpenda yule yaani kajitoa kwa neno lake.
Unajitoa lakini unamuona mtu anaona kama unamsumbua. Alafu eti ukikaa baada hapo umeshakaa mwezi anaanza sasa.
Mm.
Sasa wewe imekuwaje? Sasa mimi hizo ndo sizitaki.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Mimi yani kama tukiachana tuachane tu.
Mm. Kwa wema.
Kwa wema. Alafu kila mtu aendelee na maisha yake.
Mm.
Yaani tusije tukaachana, alafu tena tukaanza sasa tuliachania nini?
Mm. Mm. Mm.
Sababu ilikuwa nini?
Mm.
Kama hatukuweza kumaliza tatizo huko nyuma, hata mbele pia hatuliwezi.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na maisha.
Kwa hiyo yani kile kitendo cha wewe kumpenda sana alafu unaona kabisa huyu akawa bichwa limevimba sasa.
Unaweza kumwambia mtu, unamwambia chai anakujibu mkate.
Sasa chai na mkate si mnaendana, labda anataka unywe.
Unamwambia mtu maji anakujibu juisi.
Eh.
Sasa wewe nikufanyeje?
Eh.
Sasa mimi sitaki shida. Kwa hiyo unachofanya unamuacha.
Mm.
Na kwa sababu unajua unampenda mtu kama yule usimwambie.
Mm.
Haina haja kumwambia mimi sikutaki.
Mm.
Unatulia tu.
Mm.
Unakasirika unampigia labda mtu message kwa siku mara tatu, unatuma moja.
Mm.
Yaani unapunguza kasi wewe mwenyewe kwanza unajipima naweza?
Mm.
Usikurupuke mtazamaji.
Mm.
Usinisikilize ukakurupuka hapo ulipo umekaa.
Wewe sikutaki.
Ukamwacha mtu unampenda.
Mwacha tunampenda. Unataka mazoezi.
Eh.
Ufanye kwanza mazoezi, sio kurupuke.
Eh.
Unatuma kwanza message moja.
Mm.
Unakuwa unatulia.
Mm.
Unajua unaweza kutoa message saa 2 kajibu saa 11.
Mm.
Sawa, unaenda. Unakaa kama ulikuwa unapiga simu kwa siku mara 5, unapunguza mara 3.
Mm. Mm.
Yaani unakuwa unaenda kidogo kidogo. Baadaye unajiuliza naweza? Sasa inatokea siku wewe unakausha kabisa.
Unakula mikausho.
Utumi message, upigi simu.
Kimya.
Yule naye si akupendi, anajua litanitafuta tu.
Mm. Mm.
Unakaa ukiona umeshindwa hiyo siku, umeona ngumu, we mpigie tu.
Mm. Mm.
Mpigie basi, nampigia habari nzuri, mzima mzima. Umeshindaje salama? Yaani kwanza maneno yake hayanaga maneno marefu yeye.
Yaani anakukatisha katisha.
Hana story ndefu.
Mm.
Yaani so hana ile story za muendelezo, vipi unaendeleaje, labda hivi, mi mambo poa.
Yani anakuwa so talkative, yani haongei ongei.
Mambo poa. Umeshindaje salama? Mimi kwa kusalimia haya na shida.
Mm.
Simu anakata yeye.
Simu anakataa yeye afu umepiga wewe.
Mm.
Sasa ile inakuwa inaumiza. Kwa hiyo unakuwa unaenda na kile kidonda, mwisho wake na wewe unajifunza, kwani subiri, kwani shilingi ngapi?
Mm.
Kukaza tu.
Mm.
Ngoja na mimi nikaze. Kwa hiyo ndio unaenda na wewe sasa unajifunza kukaza.
Mm.
Alafu sasa namshukuru Mungu kwamba mimi kukaza rahisi sana. Nikakaza fresh.
Mpango kwa maisha yako.
Yeah. Meishia hapo.
Kati ya mume na mke au kati ya mwanamke na mwanaume, nani anatakiwa ampende zaidi mwenzake? Hapa pagumu. Kwa sababu unajua
Kwani bwana, kwani wewe hujawahi kupenda zaidi au kupendwa zaidi?
Aje.
yani Mara nyingi mtu anayependa zaidi au wanaona watu wale watu wanaona ni wale watu ambao wanaoneni nyinyi.
Hata wewe mwenyewe pia.
Hadi wewe mwenyewe unaona.
Yaani wewe mwenyewe lazima uone kwamba huyu mtu bwana mimi nampenda fe, hana mapenzi na mimi.
Na hata wewe ukiwa yani akiwa anakupenda pia unaona.
Kwani simemsikia Asnati hapo? Unajua kwamba huyu ananipenda.
Huyu ananipenda ila sasa mimi simpendi.
Lakini hapa pagumu. Unajua kama wewe sasa ushakuwa umempenda sana huyo jamaa, si kuna vitendo ambavyo wanawake huwa mnafanya ili sasa umvute na yeye anakupenda zaidi.
Hivi mbona unamjua binadamu? Binadamu akiamua kufanya la kwake hata umfanyeje, bila hivyo watu wasingekuwa wanaachana. Unafikiri watu wanaachana kwamba wafanyie kila kitu? Wanafanyiwa, akifika tu
Au bwana mapenzi yalipungua.
mwingine alipungua, mwingine toka mmeanza mahusiano mmekuwa tu mnaburuzana. Unajua kuna mahusiano ya kuburuzana.
Ndio maana bwana mimi nilikwambiaje mwanzo? Ulisemaje? Mfano mimi wewe ulitoa mfano mimi hapa nimekutana na Asnati nikampenda, nikamwambia sio ulimpenda, ulimtamani. Sasa huyo mtu wa Asnati inaelekea alivyo siku za kwanza yule alimtamani. Sasa baada ya kumtamani, sisi wanawake huwaga tunaingia jumla. Nyinyi wenzetu wanaume mna kitu kujaribu, yaani mnamjaribu tu mwanamke, yaani nyinyi si mnatamani, mradi tu nipite tu mara moja basi.
Mzima mzima.
Lakini sisi wanawake tuna mapenzi ya kweli kwamba huyu ni yaani ukiona mwanamke ashakukubali ujue kaisha, yaani kasha kuingiza moyoni kakupenda. Sasa nyinyi wanaume mara nyingi hampo hivyo, yaani upate bahati sana kwa mwanamume hawe na mapenzi kama wewe.
Wanaume wanafanyia kitu tamaa, mwanamke anafanya mapenzi kwa hisia, mwanaume anafanya kwa tamaa.
Ya kweli.
Na hii ndio tofauti kati ya mwanamke na mwanaume.
Na ndio maana yaani mara nyingi sana wanaume ndio wanawatesa wanawake.
Ehe. Ehe. Mwanaume anapenda kwa hisia.
Mwanamke
Mwanamke.
Mwanamke. Hisia ni kitu cha hatari sana kucheza nacho. Sawa? Sababu ni deep, kinatoka ndani kabisa. Kwa hiyo sasa mwanaume anatamani tu. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani anatakiwa ampende mwenzake zaidi? Mwanaume anatamani, mwanamke ana hisia.
Inatakiwa sasa mwanamume akupende mwanamke. Sababu wewe mwanamke mpaka ukija kukubali ujue tayari na wewe ushafanya nini? Ushakuwa katika hisia kabisa ya kupenda. Lakini ule mwanamume anapokuja anakuja kwa kufanya nini? Kwa kujaribu. Yaani katamani tu, ngoja nijaribu tu nipite.
Automatically.
Sasa atapojaribu mwingine atapokuja kujaribu na yeye sasa ndo anakuwa anakuingiza moyoni, na yeye sasa mwanamume anakuwa anakupenda. Kwa hiyo na wewe sasa mwanamke kama ulishakubali, kwa sababu mwanamke mpaka akakubali ujue kashakupenda.
na tayari ana hisia na wewe.
Sasa na wewe mwanamume unatakiwa sasa uingie katika hisia, ndio mnakuwa sasa nusu kwa nusu.
Sasa wewe pale wakati umeshamuingiza kwenye hisia, mwenzako ndo kashakutamani mwanaume.
Ndio inapokuwa ngumu.
Na ndio maana kesi nyingi sana zinakujaga, unakuta mwanamke labda mwanaume anapokuwa anamfuatilia mwanamke, unajua mwanamke anakuwaga ni vigumu sana yani huwa anaona kama anazinguliwa. Sasa yule mwanaume anaenda naye taratibu mpaka na mwanamke anaingia kwenye timing nyingine. Sasa anapoingia pale mwanaume anachokifanya sasa, mwanamke sikashampenda tayari, akishamtumia tu shughuli yake imeisha.
Mpango umekwisha.
Sijui unanipata hapo? Tatizo linakuja kwa huyu mwanamke, tayari yeye kashaingia kwenye hisia, alafu yule bwana hana mpango, hisia zake ndizo zishaishia pale. Yes, alikuwa katamani. Wewe utamjuaje mtu anayekutamani anayekupenda?
Huwezi kujua.
Huwezi kujua. Unakuta mtu anakufuatilia anakufuatilia mpaka unasema labda huyu kweli ana nia na mimi, wala hana nia na wewe. Yaani kuna kitu anataka, na akishamaliza hapo tatafutana baadaye.
Huwezi kumjua mwanaume ambaye anatamani, sawa?
Huwezi kumjua.
Huwezi.
Lakini mwanaume atajuaje kama huyu mwanamke ananipenda zaidi kuliko ninavyompenda mimi?
Yaani mwanamke lazima utamjua kutokana na mwanamke jinsi utavyokuwa naye ndio utamjua. Yaani kutokana na wewe utavomfuatilia, atavyokuja kukubaliana na wewe, atavyokuwa na wewe utamjua kwamba huyu mwanamke mimi ananipenda. Lakini mwanamume sasa ndio ujue.
Sasa hapo anapogundua sasa huyu ananipenda, wewe unaingia, yeye anatoka, unapishana mlangoni. Wewe umeingia kwenye mapenzi, yeye mwenzako ndo katoka kwenye mapenzi, wewe unaingia ndani, yeye anatoka nje.
Mzee
Shughuli inaanzia hapo.
Lakini wapo wanawake ambao Wanaonyesha mapenzi makubwa, yani anazidi upendo kwa mwanaume wake. Lakini kuna kitu anakuwa amelenga, labda maslahi.
Sikia nikwambie, atakayekuwa akakupenda kwa maslahi anajulikana, na atakayekuwa akakupenda kwa dhati unajulikana.
Mm.
Yaani akiwa mtu anakupenda kwa maslahi utamuona tu yaani mahitaji yake, utajua huyu ananipenda kwa na shida hiki na shida hiki, yaani yule
Akikaa kidogo na shida laki
Mm.
ndo akakupenda kwa maslahi.
siku haiishi.
Mm.
Na vile vitu anakuomba akusubiria umnyime. Kwa sababu kuna muda mtu anaweza akamuomba mtu hela, mbwana mimi najua wewe ni mpenzi wangu.
Mm.
Si ndio? Ni sawa unanitaka labda najua kazi unayofanya na kipato chako nakijua.
Mm. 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 Mm.
Natoka hapa na kutumia message na shida ya 400,000.
Alafu nakula mikausho na mtazama hivi.
Alafu natulia. Si maana sasa unapoomba 400,000 unajua najua wewe huna uwezo wa kunipa hiyo 400,000.
Mm.
Sasa nakusubiria unyamaze.
Mm.
Ukinyamaza tumemalizana, eti kuna shida?
Wakati huo sasa mwanaume ndo kapenda kamzidi mwanamke, mwanamke wa namna hii ndo anamletea michongo hiyo sasa. Inakuwaje?
Ndio hapo ndio maana nakwambia sasa. Kwa hiyo atakukataaje? Anakuomba kitu ambacho huna uwezo nacho.
Uwezo nacho.
Hivi mimi hapo unanitumia message eti kwa sababu mimi nakupenda, natumia message yo baby, mimi nina shida ya milioni 1 usitaka kuniomba damu.
Mm.
Mimi nikupe nini?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa pale unakuta unahangaika, umehangaika, umehangaika, umpata 200,000. Yo baby, mimi na 200,000, mimi niko na shida ya 400,000. Yaani msimamo wangu uko pale pale. Kwa hiyo ukifeli ndio basi tumeachana.
Mm.
Alafu baadaye usilaumu. Yaani pale anajitoa kwenye lawama kwamba umeshindwa wewe, sio mimi.
Mm. Kwa hiyo kwa mapenzi yake hayakuwa yanakuzidi wewe.
Yaani hapo wewe mapenzi yako wewe ndio yako juu.
Yaani wewe pale mwanamume ulimfuata yule mwanamke kweli ulikopo, sio hujamtamani, yaani wewe pale ulimpenda.
Una mpango naye kweli Ila
Mm.
Kwa hiyo yeye pale yeye kwamba alikubali tu yani kwamba kwa maslahi
sasa yeye kwa maslahi
Kwa hiyo sasa ili mapenzi yasiwe na madhara kwa mwanamke na kwa mwanaume, nani anatakiwa ampende mwenzake zaidi?
na kwa mwanaume.
Yaani nani azidi upendo? Mwanamke au mwanaume? Yaani ili mapenzi yasiwe na madhara.
Yaani kama nilivyokuambia mapenzi itakiwa, yaani kama isiwe na madhara inatakiwa mpendane sawa kwa sawa. Yaani mkipendana kwa sawa kwa sawa hakuna hata mmoja atapata madhara. Lakini kama mmoja atazidi lazima yatakuwepo madhara.
Mtazamaji wa TikTok, tupo live mjadala. Mada inasema kati ya mwanamke na mwanaume au mume na mke, nani anatakiwa awe na mapenzi zaidi ya mwenzake? Comment, changia na wewe hapo tukusikie maoni yako. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani anatakiwa mapenzi yake yamzidi mwenzake? Hamna madhara eh? Yaani kwa mfano mwanamume akiwa amezidi mapenzi kwa mwanamke au mwanamke akiwa amemzidi mwanaume mapenzi, kuna kwa hamna madhara
Lazima madhara yawepo.
kama yapi?
Yaani mwanamume kwanza ukiwa unampenda sana mwanamke, unampenda sana mwanamume,
Mm.
yaani hatakutesa kama alivyosema Snati. Yule kazini anatoka saa 2, atarudi nyumbani saa 6 za usiku, saa 7 usiku.
Anajua yule sana ananipenda yule.
Yule ananipenda tu, hataki na pale aseme chochote.
Mm.
Sasa ndo mnapata madhara hadi ya maradhi. Kwa sababu si hana mapenzi na wewe, lazima akaangalie nyumba ya pili kitanda kimetandikwaje.
Mm. Mm.
Hadi hana mapenzi kwa kweli, kwani anaenda kutafuta mapenzi mbele. Hamjapata matatizo hapo? Kuna naye.
unakuta mwenzako anakonda tu ndani ndani, watu wakikuangalia nyumba yako nzuri, ndani una kila kitu, ukitoka watoka na gari, cha kushangaza unanyauka tu.
Ambacho nimekipata kwa Danasra ni kwamba ikiwa mwanamke au mwanaume atakuwa amezidi mapenzi kwa mwenzake, ina maana sasa kuna huyu mmoja anatakuwa ana survive, anapambana, si ndio? Kulipigania penzi, huyu mwingine anakuwa amerelax.
Unajua mbwana, mwanamke kuchepuka ni kazi ngumu sana, usikuongopee mtu.
Eh. Mm.
Mwanamke kuchepuka ni kazi ngumu sana, yaani ni mtihani.
Mm.
Kama mwanamke ambaye ameolewa na mume wake, alafu anakuwa anampenda mumewe, alafu akiangalia anajaliwa na mumewe, kuchepuka ni kazi.
Mm. Mm.
Lakini mwanaume kuchepuka ni rahisi.
Kwa sasa hapa tumeona kitu kingine, ili mwanaume aonekana anakupenda hakujali.
Sasa utampendaje mtu alafu haumjali?
Eh. Wewe unamjali vipi mwanaume?
Kweli kweli Danasra, mtu akiamka atakwambia mimi nakujali nakupenda, afu Yaani kuna vile mtu anakujali, kuna vitendo vya kukuonyesha kama anakujali. Mtu anarudi saa 7.
Mm.
Anarudi saa 7 anapotoka asubuhi, hajui hata watoto nyumbani shule wanaenda vipi wala nene, afu huyo
Wanaenda vipi?
Mm.
anatangaza tu anakujali.
Anakujali.
Anakujali, kujali huko utamkuta yuko kwenye mabara tu anatumia.
Kujali kuna vitendo.
Nyumbani anajali na maneno, anasema anakujali.
Anakwambia mimi nakujali sana mke wangu.
Kwa hiyo sasa hapa tunaona kwamba ili kati ya mwanamke na mwanaume ili ionekane mmoja amezidi mapenzi, kuna vitendo ambavyo vitafanyika pale, utaona tu kabisa huyu mapenzi yake yako juu.
Na ndio maana nikakwambiaje kambwana, ujue mwanamke hata kama ampendi mwanaume, mwanamke anaweza akatulia asichepuke.
Mm. Mm.
Mwanamke jua ana tabia ya kuridhika.
Mm.
Akiamka michele iko ndani, kwenye friji akifungua chakula kipo, akiangalia asubuhi kaachiwa hela ya kula, hadai vikoba, hadai hana madeni madogo madogo, akitaka kitu chochote ananunua.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mwanamke hata kama yule mwanaume ampendi, akiangalia zake analia shida nje, anaona yani pambane tu hapo hapo, sasa nitafanya nini?
Mm.
Tena atakuwa yani
Tofauti na mwanaume, haendi kokote.
tena nikwambie nani bwana.
Mm.
Yaani wanawake ufanyaje kama mwanamume ataka mampende na huduma anamtekelezea, sababu sio mwanamume si anapenda sana, anampa huduma zote.
Mm. Mm.
Mwanamke atakuwa anamuonyesha tu madharau yule mwanamume, lakini hatofanya hatochepuka kama anasema.
Hawezi kuchepuka.
Lakini sasa mwanamke ukiwa unampenda mwanamume, yule mwanamume akupende, lazima akatafute
Mm.
Ya, tafuta hata nyumba ndogo hata tatu.
nyumba ndogo, akaangalie shuka kitanda kinatandikwaje.
Yaani hiyo lazima,
Mm.
Kwa hiyo pale ni hatari sana.
lakini mwanamke hata kama akupenda mkuta hapo hapo nyumbani, utajibishana, ataacha kutandika kitanda, lakini yuko hapo hapo.
Mm. Mm.
Hatoki nje. Na hata talaka haombi. Tena ukimtajia talaka anakuwa mkali.
Mm.
Yaani
Unawezekana akawa na marafiki zake, wewe ukarudi, yeye yuko barazani tu anacheza karata,
anacheza karata.
Mm.
Lakini sasa zile story anazopigia fikiri
haendi popote. Lakini sasa wewe mwanamke umpende mwanamume, mwanamume yeye awe hana mpango na wewe, utalia na mito.
utajuta kuzaliwa. Hilo jina wewe utaanza kwa kumwomba mama, kwani ulinipa jina hili ungelibadilisha. Utahisi labda jina.
Mm. Mm.
Wafamasiala nini?
Kwa hiyo sasa hapa, kwa hiyo sasa nakwambia ndio swali limekuwa gumu hili. Kwa sababu gani? Yaani hapa sisi tunatumia kipimo gani? Yaani ni kipimo gani hasa ambacho ni mashuhuri au maarufu, au kipimo hicho kikitumia hicho unajua kabisa huyu mwanaume mapenzi yake yamemzidi mwanamke, au kuna kipimo ambacho ukikitumia unajua kabisa kwamba huyu mwanamke mapenzi yake yamemzidi mwanaume?
Mwana, yani hawa watu mtu na mke wake hawa.
Mm.
Kwanza kabisa kama mwanaume amependa zaidi, mwanamke anakuwa anajua mpaka ndugu anajua.
Mm. Mm.
Mpaka ndugu anajua kama sisi kaka yetu pale kafika.
Kafa kaoza.
Tena ndugu ukimbia sio bure, kamloga yule, kumbe hamna lolote kupenda.
Unakuta mwanaume hata muda wake wa kazi haujafika ana force, yani muda ule ule arudi nyumbani, mke wake atakasirika.
Hapitii popote.
Apitii popote. Hata marafiki zake akasema tupitie basi pale tukaangalie mpira, mimi nimeshaweka nani nyumbani kwangu.
Nimelipia.